Mgeni rasmi, kwa kifupi tu, mafanikio tumeyaona ni mengi kwenye sekta ya habari, na likianza kwa habari, vyombo vya habari vyenyewe. Sasa hivi tuna vyombo vya habari vingi, tukizungumza hasa kwenye upande wa redio. Waandishi wa habari wa redio oye! Yeah, tuko wengi kwa kweli. Sasa hivi na nadhani katibu mtendaji atatuambia ni zaidi ya redio 30. Yeah. Kwa kweli tuna redio nyingi, tuna utitiri mwingi wa habari za redio, na hivyo kwamba tunaamini kwamba habari zetu zinasikika na redio kwa kweli bado ni chombo muhimu kwa Zanzibar. Tafiti nyingi zinaonyesha hivyo, na hata sehemu za vijijini wanapenda sana kusikiliza. Kwa hiyo kwa kweli ni mafanikio makubwa. Na pia vyombo vya kimitandao, tuna vyombo vya kimitandao vingi sasa hivi. Hizi online media hasa TV kila siku unazisikia mpya. Uongo kweli jamani? Yeah. Mmesikia online ya Mshindo eh? Mshindo kweli.
Live na wapo live.
Na wapo live hapa. Na nyingi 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 nyingi. Kwa kweli tuhongere sana kwa kuwa na vyombo vya kimitandao vingi. Lakini pia mafanikio mengine makubwa ni tunaweza kuyapata kwenye masuala ya kijinsia. Waandishi wa habari tunaona siku hizi ni mchanganyiko mzuri na mkubwa, waandishi wa habari wanawake na waandishi wa habari wanaume. Lakini pia tuna madawati ya kijinsia katika vyombo vyetu vya habari vingi jamani. Tuongere sana sana sana. Nadhani tuna kama vyombo vya habari 7 ambao vina madawati ya kijinsia. Yeah. Vikiongozwa na gazeti Zanzibar Leo, kuna Redio Micheweni, Redio Mkoani. Kwa kweli tunasonga mbele, kwa sababu moja ya changamoto ilikuwa ni hilo. Wanawake hawana nafasi sana kwenye vyombo vya habari, kwenye uongozi, lakini hata habari zao hazionekani vizuri. Lakini pia masuala ya udhalilishaji wa kijinsia hayajulikani ama hayazungumzwi ama yanaonekana ni kawaida. Fulani kamtongoza fulani na stori yake haitoi kwa sababu hajamkubalia alilotaka. Kwa hiyo unaona ni jambo la kawaida. Basi asiitoe habari yangu. Ushaona? Wakati ile si jambo la kawaida. Hupaswi mtu kumwekea condition kwa sababu ya kimaumbile yake ama kwa sababu yeye alivyo. Tunatufata taaluma, mtiririko ule mzima ulivyo. Kwa hiyo ni jambo jema kwamba tuna madawati na masuala haya yapo yanazungumzwa, na ikibidi kwamba haya masuala yaripotiwe yaripotiwe ili tuwekeane heshima katika vyombo vyetu vya habari. Ukiwa mwanamke uheshimiwe, lakini ukiwa mwanamume pia uheshimiwe. Kwa hiyo mimi nadhani ni mafanikio makubwa, katibu mtendaji, kwenye swala hili, na niipe pongezi sana kwa kweli Tume ya Utangazaji Zanzibar kwa kushadidisha pia jambo hili. Yeah. Yeah. Niende tu moja kwa moja na mheshimiwa mgeni rasmi kwenye masuala ya changamoto. Moja labda kati ya changamoto ni kukosa ufadhili kwa ajili ya shughuli zetu kama hizi. Kama tunavyoona wenzetu wao wanafanya shughuli kubwa, lakini sisi alhamdulillahi rabbil alamin hivyo hivyo kwa udogo wetu tumeweza kufanya, lakini hatuna ufadhili wa moja kwa moja wa kufanya shughuli hii ya siku yetu adhimu ya uhuru wa habari. Lakini kwa udogo wetu na mashirikiano yetu, taasisi hizi za habari zimeshirikiana, zimeweza kuzifanya. Jamani, tujipongeze sana kwa hili. Yes. Na lazima tuwe very proud of who we are, kwa sababu tunasema kwamba hata kama hatuna kaka wala mjomba wala shangazi wa kutushika mkono, lakini sisi wenyewe tupo, tunajishika mkono, tunafanya kazi na inafanikiwa kistaili kama ina. Pia ni pongezi kubwa sana kamati ya maandalizi kwa kweli, kazi kubwa sana imefanyika. Yeah. Na Sitaki ni preempt mheshimiwa mgeni rasmi mazungumzo ambayo yatakuja kwenye panel, lakini kusema leo haki, kilio chetu kikubwa we mwenyewe unakijua, hata nikikuamsha saa 8 za usiku kilio chetu ni kipi waandishi wa habari, nadhani utakisema. Kwa kweli tunahitaji mazingira mazuri. Mwenyekiti wa ZPC alieleza vizuri, mazingira mazuri ikiwemo sera na sheria za habari. Sheria za habari tunaomba sana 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 kwa kweli zibadilishwe. Imekuwa sisi wengine tokea ujana wetu tunazungumza masuala ya sheria haya, mpaka sasa hivi nyuso tena tayari zishaelekea huko kunakotakiwa huko, bado tunazungumzia masuala haya. Mie wallahi toka ndo kwanza mtoto mdogo ndo nime katika wale waandishi wadogo ndo na mimi ningekuwepo hapa. Tunazungumzia masuala haya, habari haziko vizuri tokea naandika kwenye gazeti Zanzibar Leo. Sasa tunachoka kwamba hatusikilizani vizuri. Sasa labda tukae tuzungumze, tukubaliane tunafanya vipi ili mazingira yetu na sisi yawe mazuri, kwa sababu hiyo naizungumza mwaka 2008 tumepitia sheria hizi kwa pamoja wetu. Wakati ule shirika la habari Tanzania ofisi zake ziko Mlandege kule, tukawa tunapitia na tukawa tunapeleka kila pahali, lakini bado sheria ziko hivi. Kwa hiyo nadhani ni jambo tunahitaji kulisimamia kwa kweli kwa pamoja wetu. Maswala ya sheria zetu za habari zile za magazeti, lakini za utangazaji, kuna vipengele vigumu sana. Hata kama utataka, makamu mwenyekiti hapa wa Baraza la Habari kwa tunatuambia ule uandishi wa hamu na uandishi wa kujitoa utakwazika tu kwa sheria hizi. Makamu mwenyekiti, utakwazika tu. Na sisi huwa tunakaa na waandishi wa habari muda baada ya muda na ZAMECO, kwa kweli tunaziona zile changamoto zao ni kubwa. Waandishi wa habari wa Unguja, waandishi wa habari wa Pemba. Kwa hiyo maswala haya na wenzetu wengine wameingia kwenye matatizo si madogo, kwa sababu tu ya kutekeleza uhuru wao wa habari, uhuru wao wa kujieleza, uhuru wao wa kupata taarifa. Kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo kwa kweli hivi kama nchi tunahitaji maendeleo, na kama tulivyoweza kubadilisha sheria na taratibu nyingi, tumeingia katika soko huria miaka ya 80 mwisho, 90, 2000 ndio imekaza kabisa buti. Lakini sheria bado tunazo zile zile za mwaka 88, tuna sheria za miaka 90 ambazo bado zinashadidishia mifumo ile ya siasa za ujamaa, ambao central tendency ya socialism economy ni control, ni udhibiti. Kwa hiyo hiyo udhibiti uko tokea siku hizo kwenye sheria zetu. Sasa yani inakuwa ni kama manake umetoka huku lakini unakutaka huku. Sasa imagine make inakuwa kama ni yule mtu manake hujajitambua uko wapi na leo unataka nini na leo unaenda wapi. Haiwezekani kuwa na sheria hizi za udhibiti sasa hivi. Ukiangalia sheria ya utangazaji, ukiangalia sheria ya magazeti, kuna udhibiti mkubwa. Ukitaka kufanyiwa urajisi, amini usajili, basi bado mrajisi ndio aamue, au mheshimiwa waziri. Sasa hiyo pia hiyo power jurisdiction haikai hapo, kwa sababu bado hapo power imekuwa concentrated na watu wachache ambao ni watu wa serikali. Na hapa sisi tunazungumzia mambo ya liberal economy, liberal democracy, yani utawala wa kidemokrasia, utawala soko huria. Sasa kwa hiyo inakuwa ni mtihani kidogo. Tunamwambia mtu afungue gazeti, lakini na ndio maana mpaka leo unaona kwenye maendeleo ya magazeti sio makubwa, kwa sababu magazeti ndio kabisa nadhani ni sehemu ambayo ina udhibiti mkubwa zaidi.
Yeah. Kwa hiyo gazeti bado tuna magazeti ya shirika la habari la magazeti. Kwa hiyo unakuta kwamba kutokana na udhibiti mkubwa ambao tunao inakuwa ni ngumu kuweza kuendelea. Katibu mtendaji amezungumza masuala ya ulinzi hapa wa waandishi wa habari. Kwa kweli ulinzi na heshima ya waandishi wa habari bado iko ndogo kwa Zanzibar. Sasa kama huheshimiki, kama huna ulinzi, huwezi ukawa comfortably unaandika hizi habari, ni ngumu. Sisi tulizungumza na waandishi wa habari, kwa mfano 2020 kuna waandishi wa habari wawili walituripotia kwamba kuna mmoja kwa mfano alisema alikuwepo yuko kwenye kituo cha kupiga kura, tayari kura zimeshapigwa na afisa returning officer yule alikuwa wanakuja sasa kutoa takwimu za upigaji kura pale kituoni. Basi anasema yeye akaambiwa aondoke, na wakatangaza pale kabisa kwamba abakie mwandishi wa habari wa ZBC tu hapa, wengine wote muondoke. Sasa sisi tunasema ni fourth estate, si ndio jamani? Waandishi wa habari tunasema ni muhimili wangapi? Wanne. Sasa kama ni muhimili wa nne, huo uhuru wetu, hiyo nguvu yetu ya muhimili iko wapi? Unaambiwa na mtendaji kabisa ambaye na yeye ana muhimili wake. Ni executive, ni yani watendaji hawa wa serikali. Wao ni muhimili wao mmoja. Kuna muhimili wengine wa kina daktari hapa wa bunge au mabaraza la wakilishi, wao wajitegemee kivyao na wenyewe. Kuna muhimili wengine wa mahakama, si ndio? Kuna muhimili wengine wa habari. Sasa leo we muhimili mmoja unaniambia mimi nitoke, na hii ni kazi ya kipublic. Heshima tunakuwa hatupeani. Ulinzi inakuwa haupo, na wewe inabidi utoke, manake you are not protected. Kama hujaondoka hapo, yatakayokukuta is at your own risk. Ushaona? Kwa hiyo inabidi akaondoka rafiki yangu, akakosa taarifa pale, kaambiwa kabisa ondokeni. Kwa hiyo nadhani ni masuala ambayo mheshimiwa mgeni rasmi tukae tena, na nimependa katibu mtendaji alivyozungumza masuala ya kiungwana, tusiyazungumze mara nyingi. Yeah, I hope hii itakuwa ni kheri yetu leo, na siku hii ya leo tarehe 23 pengine Mungu ametupangia kwamba tuifanye leo iwe ni siku ya mwisho kweli. Mungu pengine ametupokelea pia na dua zetu tayari jamani. Amina, amina. Kwamba leo tukiondoka hapa tuambiwe ule mswada wetu wa habari wa magazeti na ule mswada wetu wa sheria ya utangazaji ushapelekwa kwa kina daktari pale, wanausubiri baraza la wakilishi. Habari hiyo itakuwa ni habari nyingine, si haba. Wenzetu kule bara wametuambia kulikuwa kuna mambo kama 21 wameyapropose yabadilishwe, lakini nenda rudi yamebadilishwa 9. Wamepiga hatua kidogo. Sasa na sisi pia tupige hatua, hii habari iwe nyingine kidogo. Kwa hiyo tunaomba sana mheshimiwa pia, na mimi kwa udhati kabisa wa nafsi yangu nishukuru sana Tume ya Utangazaji kwa kuweza kushirikiana na sisi wakati wote. Tume ya Utangazaji imekuwa na sisi wakati wa hata kupitia ile sheria ya habari, sheria ya utangazaji tumekuwa pamoja, lakini pia huwa tunazungumza masuala mengi ya habari. Kwa hiyo naamini kwamba huu ujumbe wetu utaweza kufika na pia waheshimiwa wataweza kuwa wanasikiliza. Haitapendeza hata kidogo kama tumemaliza mwaka huu sheria yetu ikawa haijabadilishwa. Na tutayazungumza pia zaidi kwenye maazimio, lakini nadhani pia sisi tumeshafanya juhudi nyingi.
Tuliwahi kukutana na Mheshimiwa Rais ndani ya siku 100 zile za kwake, na Mheshimiwa Rais kwa kweli akasema atazibadilisha sheria. Sasa leo baada ya toka kuapishwa baada ya siku 100, leo itakuwa mwaka wa tatu, itakuwa ni miaka 3. Labda Mheshimiwa Rais tunahitaji kuwa naye na mazungumzo mengine tena, tutapanga. Lakini pia Mheshimiwa Waziri tumeshawahi kuzungumza naye, pengine na yeye tunahitaji kuzungumza naye tena, lakini kwa kweli jambo hili inabidi liende mbele tena. Baada ya hapo ni washukuru sana sana sana, lakini pia nichukue nafasi hii kumkaribisha ndugu katibu mkuu mtendaji, si ndio nilivyotumwa jamani? Ya, katibu mtendaji ambaye pia ndio mgeni rasmi wetu katika.